Waislamu tulipata bahati kwa hii dini ya Uislamu. Ikiwa kuna watu walipata bahati kwa jambo lolote, sisi tulipata bahati kwa hii ya dini ya Uislamu, na ndio ukaona bahati tulionayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu la kuwa aliwapa opportunity umma uliotangulia wa kuwa na mitume pengine wengi kushinda sisi. Ummati huu tuna mtume mmoja tu, lakini hiyo mitume iliyotangulia yote ilipewa agreement, ikapewa na ahadi kwamba yoyote lao atakuja awahi kukutana na mtume wetu ni lazima amuamini, ni lazima amkubali na ni lazima afuate sharia yake. Na ndio kaona sharia yoyote iliyotangulia ikisha kutamanishwa na sharia ya Mtume Muhammad, sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inapewa kipawa mbele kuliko sharia ya mtume yote, na zote zatoka kwa Mungu, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepewa kipawa mbele kushinda mtume wowote mwingine. Katika mada ambayo kwamba leo nimeiandalia kuizungumzia, ndugu zangu, ni mada muhimu sana, ni mada nyepesi na ni mzito. Nyepesi kuifahamu, mzito kuikubali. Kuifahamu ni nyepesi sana, lakini inakuwa mzito kwa yule ambaye kwamba hatoiangalia kwa upanufu. Ataiangalia, huyu maelezo tu anatuelezea, lakini ukiangalia kwa upanufu, yani kwa in deep, utakubaliana na mimi insha Allahu taala kwa wepesi wa hii mada, subject ambayo mimi nitaizungumzia. Nayo ni vipi tutastick au hatutobabaika wakati tukipata matatizo. Twaona leo ulimwengu wote umebabaika kwa matatizo ya korona. Ulimwengu na walimwengu ni wachache wameelewa na wametambua na wamekubali kwamba chochote kinachopatikana hapa ulimwenguni hakipatikani ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu ameruhusu lile jambo. Kuna tofauti ya kupenda na kuruhusu. Huwezi kusema Mungu amependa watu wapasane korona. Mungu ameruhusu. Haliwezi kupatikana jambo ambalo Mungu hajaliruhusu. Na ndio ukaona hakujatokea ukweli wa mtu kudai yeye ni Mungu au chochote kudaiwa ni Mungu kikawa ni kweli, kwa sababu Mungu hajaruhusu kuwe na Mungu. Anadaiwa fulani ni Mungu, lakini mwishowe inakuja kugundulika kwamba yule alikuwa akidaiwa ni Mungu kumbe si Mungu, si Mungu, kwa sababu Mungu hajaruhusu kuwe na Mungu. Lakini kuna mambo Mungu ameyakataza, lakini akayaruhusu kwa sababu hana haraka. Mimi nimekukataza wewe, ukikubali kwamba mimi nimekukataza nitakulipa kwa kuacha lile nililokukataza. Hukukubali, nitakulipa kwa nini umefanya jambo mimi nimekukataza. Na kimfano wa kiubinadamu kawaida, mwalimu au mzazi anapomkataza mtoto na akajua yule mtoto hivi sasa yuko kwenye steji, hawezi kuachana na chuo, hawezi kuachana na shule, hawezi kuachana na madrasa. Wakati akimkataza jambo yule mwanafunzi akawa hasikii, hapelekani naye mbio njiani, kama unavyofukuza kuku au kufukuza mbuzi, unasema muache ende, lakini baadaye atafanya nini? Atarudi. Na wewe pale unapomkataza mtoto wako ametoka nje anakojoa, wewe usikojoe hapo, akakojoa, njoo hapa, hataki, akakimbia, hutokuonekana njiani unafukuza mtoto nini, nimemkataza asikojoe, amekojoa, hana adabu. Mwache ende, lakini ikifika jioni atarudi hapa afanye nini? Alale. So hii ni mifano midogo kwa Mwenyezi Mungu, ni mikubwa zaidi. Mwenyezi Mungu asema inna ilaina iyabahum, waache waende, yule asotaka kusikiliza maelezo yangu mwache afanye, atarudi hapa hapa. Ni sisi, mimi mwenyewe nitamregesha, si mimi ndo nimemleta, mimi ndo nitamregesha. Na haijawahi wala haitotokea mtu kukataa kumwambia Mungu mimi siji kwako. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina Hisaba. Kurudi kwenyewe ni kurudi ambao kwamba utahisabiwa. Na hapa ndio utaona namna gani Mwenyezi Mungu anatutisha. Leo tunaona serikali tofauti tofauti, mtu anajifanyia takialo, asema mimi nikisha kutoka kwenye serikali ndio ashakwisha, yalopita yamepita, nani atanihukumu? Lakini ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaweka ahadi kwamba maadamu utarudi kwake, lengo na madhumuni ya kurudi ni upate uhisabiwe, mazuri uliyoyafanya ulipwe na mabaya uliyoyafanya pia ulipwe.